Wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Wakati mwingine tukienenda kumenya neno la Bwana na tukienenda kupokea kutoka kwa Mungu Baba ambaye aishie milele na milele. Natarajia mko sawa, anaendelea na kuwalinda, kuwatendea mambo mema, anaendelea na kuwaficha kwa ajili ni Mungu mwaminifu, Mungu aliyesema kuwe na kukawa, yeye habadiliki na hatajabadilika. Na ndio nikija mbele yenu, nimekuja hakika nimenyenyekea nikijua ya kwamba yeye Mungu yu pamoja nasi, hagairi neno lake na habadiliki kwa ajili ya lolote lile ama kwa ajili ya chochote kile. Na kwa hivyo natarajia hata nanyi mmefurahishwa na hiyo jambo ya kwamba Baba ni mwaminifu, na kwa imani tutaendelea na kusimama. Nikatafakari kidogo neno la Bwana wakati wa asubuhi ya leo, nikikumbuka ya kwamba yeye Bwana alitembea na mitume Yesu Kristo, na wakati mmoja kukawa kuna jambo, wakati walikuwa wameketi katika lile boti, mitume waliona mawimbi, lakini Yesu, neno linaniambia alikuwa amelala, na wao walimuuliza jambo moja ya kwamba kwani wewe haujali? Wakati walipokuwa wameona mawimbi na waliona kufa, waliona kuisha, waliona kumalizika, walimuuliza kwani hajali? Kwa sababu yeye alikuwa amelala. Bwana asifiwe. Lakini Yesu kawaangalia akashindwa. Nimetembea nanyi, nimekuwa pamoja nanyi, sasa mwatishika kwa sababu ya mawimbi. Na akawaambia, nyinyi watu wa imani duni. Biblia inaniambia alisimama na akakomesha yale mawimbi, yakasimama. So ni nini Yesu aliwaonesha wale mitume? Ya kwamba he does care. Na haijalishi kile kipo, haijalishi kile kinaendelea, yeye Yesu yuwajali. Yeye Mwokozi wetu atupenda. Yeye Mwokozi wetu baada ya ameketi katika kiti upande wa kuume wa Mungu Baba Muumba, na hajaondoka pale, yuwakujali, yuwakupenda. Na hata dakika hii anakuambia yuwakujali na yuwakupenda. But the choice is yours to choose. Usimame wapi, uamini nini na ukiri nini. Mara sharti uelewe ya kwamba yeye ambaye anakujali ni wewe, anangoja usimame vema, ni wewe anangoja ukiri, ni wewe anangoja imani yako usimame nayo. Doesn't matter the situation, doesn't matter the times. But je, imani yako iko wapi? Waelewa, wajua ya kwamba yeye ni wakujali. Mitume wakaelewa walipoona amekomesha mawimbi. Hata nasi siku ya leo wacheni tuelewe, maana yeye yuwatujali, yu pamoja nasi na anaendelea na kukujali wewe, mimi na kila mmoja wetu ambaye ni wateule wake na watoto wake na viumbe vyake. Maana yeye ndiye aliumba mwanadamu kutoka kwa udongo na akamweka pumzi mwanadamu, na akaona hilo jambo limefaa. Kwa hivyo mwanadamu wewe, wacheni tukumbuke muumba wetu yatujali, yuatupenda na aliweka pumzi ndani yetu na akatuweka duniani tuendelee na kutawala. Kwa hivyo tuacheni uoga, tuacheni kutetemeka, tukumbukeni ya kwamba Mungu yuatujali. Neno linaniambia ya kwamba kunaye mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Daudi, na ni vema saa ingine mimi hupenda kurudi kwa Daudi, maana Daudi alitoka kutoka kwa mapito tofauti, from one glory to the other. Na akienenda from one glory to the other, David alienda akijua Mungu wake ni nani, na akielewa Mungu wake yuko vipi, na akijua nguvu na uweza wa Mungu wake. Tukaangalia kidogo katika Zaburi 27, hapo tu kidogo. Wacheni tusikie Daudi akiongea na Mungu. Na aliongea na Mungu sio kwa kuona ni kana kwamba yeye hajali. Aliongea na Mungu akijua Mungu yuamjali. Na that far Daudi akasimama.
Kutoka akiwa kijana akawa na confidence, na tunaona ya kwamba aliongea na Mungu akasema, aliongea na neno lake Daudi akakiri na kusema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Ha. Nimuogope nani? Yaani yeye alisimama na ujasiri kwa kuelewa Mungu wake ni nani. Akasema Mungu ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? So alijua atatembea, hakuna siku giza itamweza, maana nuru itaendelea na kung'aa katika giza. Na akaelewa ya kwamba yeye ni wokovu, hakuna jambo linaweza kumguza yeye, maana ana wokovu ambaye anatembea nao wa kumuokoa katika janga na katika mambo yote ambayo itampata yeye njiani. Na ndio anauliza nimuogope nani? So why should he fear? Who should he fear? Bwana ni ngome ya uzima wangu. Ngome, mahali anaweza jificha. Hati ni muhofu nani? Mahali anaweza kimbia na akakaa. Nui atafichwa, atapiganiwa, ataondolewa hatari ya aina yote. Ati Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Siku ya leo umemfanya Bwana ngome ya uzima wako. Waendelea na kukiri, waendelea na kusema vile, ama wasema nini dakika hii? Oh, haleluya! Ati ni mhofu nani? Anauliza mhofu nani? Haleluya! Sisi tumhofu nani? Wewe unamhofu nani? Wewe unahofu nini? Ni nini hiyo unatishwa nayo? Nakumbuka kutishwa huko na kuwa na huo hofu na kuogopa hiyo ni kwa sababu hujamjua huyo Mungu ni nani. Daudi anakiri yeye ni ngome na uzima wake. Watenda mabaya waliponikaribia wamile nyama yangu. Walipomkaribia ndo wamle nyama yake. Watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Hata leo wana wa Bwana, watesi wanayekimbizana na wateule wa Mungu, wanayejaribu kula nyama za wateule wa Mungu, oh haleluya! Mimi naamini ya kwamba watajikwaa na wataanguka. Ni wakati tuanze kukiri kama Daudi, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Watenda mabaya wanayejaribu kukaribia wale nyama zako, haleluya, hawawezi. But first and foremost, wewe ni uelewe ya kwamba yeye ni ngome yako na ngome ya uzima wako. Kwa hivyo hivyo hofu tuondoeni ndani ya mioyo zetu, ndani ya maisha yetu, ndani ya yale unaweza sema unapitia. Tuacheni kuhofia. Tuacheni, maana amesema nini? Watenda mabaya walionikaribia wanile nyama. Watesi wangu walijikwaa wakaanguka. Na hata saa hii nakiri, watesi wanayotufuata, maadui, chochote kinainuliwa kinaenda chini, kitaanguka, kitamalizika katika jina la Yesu Kristo. This hour, this dispensation, sitaki kujua. Kile mimi najua ya kwamba huyo ndio ngome yetu, kimbilio letu, egemeo letu. Jeshi lilipojipanga kupigana nami, jeshi linapolipanga, ni mengi upangwa na adui, ni mengi hufanywa kisiri, ni mengi utayarishwa katika giza. Lakini anasema jeshi lilipojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Hata wakijipanga vipi, moyo wangu hautaogopa. Likipigana nami, likipanga, likienda kule linaenda, moyo wangu hautaogopa. Tuacheni kuogopa.
Jeshi ndio linajipanga, wengine wamejipanga na wakatayarisha mambo maovu. Mungu hatakubalisha uovu wao utimie, hatakubalisha mabaya yao yatimie. Vita vijapo nitokea, hata hapo nitatumaini. Wacheni tukae katika tumaini, wacheni tuondoke katika kuhofia. Yesu akasema hatatuacha. I will never leave nor forsake you. Saa hizi ndio ametuacha, saa hizi ndio ametuforsake, saa hizi ndio amekaa ni kana kwamba hajali. Tuacheni kukaa ni kana kwamba vile Petro na mitume waliona ni kama Bwana hajali. You ajali, but you are kungoja wewe useme, ukiri. Because neno limeniambia katika Proverbs, Mithali, ya kwamba uhai na kifo iko katika ulimi wako. Kile unakiri, kile unasema ndio kinatimia. So tuacheni kukiri kama dunia inavyokiri. Last Sunday neno likatuambia Isaia aliambiwa kile wananena tusinene, kile wanahofia tusihofie. Can we stop this now? Na tuanze kutazama huyo ambaye anatujali. Tuanze kukiri kama Daudi, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, mimi sitaogopa. Tuacheni kuhofia. Jeshi hata likijipanga kupigana nasi halitaweza. So haijalishi mipango. Whether mipango ilipangwa kitambo, na saizi ndio tunaona dalili, na saizi ndio tunaona yale yalipangwa na yakakuwa ya kupangwa. Tusiogope. Ni mengi yananenwa, mengine tunaambiwa hata hii mambo tunasikia na haya mambo ambayo yanaendelea duniani ni mipango. Aha, yote itabomoka na itaisha because Bwana anatujali. Ni sisi tuseme ishe na ibomoke katika jina la Yesu Kristo. Si kuhofia na kurudi kwa nyumba. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo litafuta. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Hakuhofia kufa. Yeye tamaa yake ilikuwa ni kuishi katika nyumba ya Bwana na kuona uzuri wa Bwana. Wewe hutamani kuona uzuri wa Bwana? Wewe hutamani kuona matendo ya Mungu? Mazoka ya ndorobasai. Hautamani. Barikento. Hautamani. Because Biblia tu inaniambia hapa hapa that ni kulivu tutaishi ili tukanene matendo ya Bwana, ili tukaweza kushuhudia matendo ya Bwana. Ni wakati tuanze kukiri kama hivyo hivyo Daudi alikuwa anakiri. Anatamani kuishi siku zote za maisha yake, autazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Na kutafakari hekaluni mwake. Because mambo yale Bwana utenda mambo ambayo inafanya hata ukae ukitafakari uzuri wake, wema wake, matendo yake makubwa. Wakati ambapo Bwana utenda, watu ubaki wakitafakari. Mumeona, mumesikia matendo makubwa ambayo Bwana ametenda. Kama yale mimi naamini siku ya leo anaenda kutenda. I don't want to know what is happening or what people are explaining or what people are saying. But kile mimi nasema na nakiri siku ya leo, mimi naenda kutafakari hekaluni mwake matendo yake makubwa ambayo anaenda kutenda. Uzuri wa Bwana ule anaenda kutimiza. Kwa nini? Mradi atanistiri bandani mwake siku ya mabaya. Hakuna ubaya unapata wale walio wake. Hakuna ubaya unakuja karibu na wale walio wake. Atanistiri katika sitara ya hema yake. Anatusitiri katika sitara ya hema yake. Kule uliko unaweza kuwa huoni hema yake.
But you are under his tent. Anakustiri, anakuficha, anakulinda, anakuhifadhi, anakupigania. He has not changed and he will not change kwa sababu ya situation ama vile kunaendelea. Mungu ni yule yule aliyesema kuwe na kukawa, ambaye alituagizia hata haja kutuacha. Tuko chini ya hekalu yake, tuko chini ya hema yake, na hapo anakustiri yeye, mimi na wewe. Anasitiri katika sitara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Where are you today? Unaamini nini leo? Unafikiria nini wakati huu? Balaisho Ntoro Mokaya Bazena Yata hajaenda, hajaondoka. Ni wewe unajiondoa chini ya hiyo hema, because mi najua anatustiri na ataendelea na kukustiri. Uko chini ya hiyo hema hata dakika hii. Hakuna chochote kibaya kitakupata, hakuna mabaya yatakupata, hakuna magonjwa yatakupata. Leave alone COVID ama corona, hata mabaya magonjwa aina mengine yote, siku ya leo I decree and declare it is finished in the mighty name of Jesus Christ. I decree ya kwamba hakuna mmoja wetu ataguzwa na shetani tena katika jina la Yesu Kristo. Ni wakati tuchukue nafasi yetu mahali petu ambapo Bwana alitaka tusimame. Daudi alielewa, Daudi akasimama. Daudi hakuhofia na hakuogopa. Where are you today? Unakiri nini leo? Unasema nini leo? Anasema, e Bwana, usikie sauti yangu, ninalia, unifadhili, unijibu. Praise the name of the Lord. E Bwana, anamlilia Bwana Daudi. Tukiteremka tu 13 kidogo, akasema, nami naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. I believe it. Mimi ninaamini. Wewe unaamini? Kutoka dakika hii anza kukiri, nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Huko tutakakoenda itakuwa ni uhai wa milele na milele. Lakini hapa bado Daudi akaelewa atauona wema wa Bwana. Hakukiri hivyo katika uzeeni peke yake. Daudi stood na ujasiri. He stood na nguvu. He stood bila kutetemeka. Can we stand up today and stop fearing? Can we stand up today and stop panicking? Tuacheni kuangalia yale yanaonwa na yale yanatendwa. Tuacheni kusema kunasemwa. Tuacheni kusikiliza yale yanasemwa. Let us now look at the Lord Almighty akiwa katika kiti chake cha enzi. Tuanze kumwangalia vile anatujali. Biblia ikaniambia vizuri, ni kupenda alipenda ulimwengu, akamtuma mwana wake wa kipekee, akamtuma mwana wake wa kipekee. Hey, hebu niulize, akapenda ulimwengu, akarudi akasema ulimwengu utakufa na magonjwa. Akapenda mwanadamu, akarudi akasema mwanadamu dunia nzima atakuwa akijifunika uso na mask. Rakato mazaya. Mwanadamu ulimwengu atawacha kutembelea mwenzake kwa ajili shetani amekaa katikati, mkitembeleana mtakufa. Huh. Is that a promise from God? Hivyo ndio Mungu alituelezea.
Hivyo ndio Mungu ametuambia. Ni wapi alituambia tutakufa na magonjwa? Alipenda ulimwengu. Rakiando roboshai. Alipotuma Kristo alimtuma ili turudishiwe utawala, tutamalaki duniani. Na kwa hivyo mimi sitaki kujua chochote kile. Mimi hakuniambia kuna kuwa shetani ambaye atainuka aseme tutatoka nje tena, hatutatembea tena, tuvae mask, tuende chini ya manyumba, tujifiche kwa nyumba. Wewe Baba mwenyewe alisema tembeeni ulimwengu mtamalaki. Radiation torobozai. Wewe mwanadamu ambao umemwamini Kristo, siku ya leo unatamalaki wapi? Siku ya leo unasema nini? Siku ya leo umeketi wapi? Because hiyo sio Yesu alituambilia. Hiyo sio Mungu Baba ametupatilia. Alisema ni tutamalaki. Tuendelee na kushinda. Tushinda na tuendelee na kushinda. Tutamalaki kwa ulimwengu. Anatusitiri. Ukitoka ukirudi anatusitiri. Lakini sisi wanadamu tumesimama vile anataka, tumekaa vile anataka. Wale walio wa Kristo, wateule wake, where are you? Tunakiri nini? Because aliniambia shetani hana nguvu na hana mamlaka. He's under my feet. Yeye huja kuiba, kuua na kuharibu. He's under my feet. Under your foot. Chini ya mguu wako. Tuendelee na kukanyaga na kuharibu hiyo kazi yote ya mwovu shetani. Haijalishi imetoka wapi. Mimi sitaki kujua. But kile ninajua ni ya kwamba hiyo sio agano ya Mungu Baba. Hivyo sivyo ameniahidi. Hivyo sivyo ameniambia katika neno. Na ndio mimi nakaa kama Daudi nikisema ni nuru yangu na wokovu wangu. Niogope nani? Nimuogope nini? Bwana ni ngome ya uzima wangu, si hofu. Tukiangalia katika Samueli 1, nataka tu kuongea kuhusu mtumishi wa Mungu Daudi 17 hapo mstari wa 45, tusisome sana, utajisomea we mwenyewe. Daudi alipata mfalme amehofia, jeshi limehofia, the whole of Israel walikuwa wamehofia, wameona adui ameinuka, na wakiona huyu adui anakaa mkubwa ambaye wao wenyewe hawangemweza. Daudi alipata wale wote wamejikunja na hawajui wafanye nini. Pameinuka mmoja mkubwa ambaye alikuwa anajiita Goliath. Wakimwangalia ni jitu kweli, na kwa hivyo walikuwa wametetemeka. Siku ya leo wafalme wameogopa, wafalme wametetemeka. Great big nations, kings, jeshi haliwezi, hakuna mtu ameweza. Dunia imejaa hofu, kama vile Daudi alipata Israeli wamejaa hofu, wametetemeka, wameogopa. Siku ya leo dunia iko na uoga hivyo. We cannot do this, hatutaenda wapi? Tukaeni, tufungeni manyumba, tukae ndani. Wana wa Israeli walikuwa wamejifungia, hawakujua wafanye nini. But Daudi mtumishi wa Mungu akaja, ambaye alikuwa ametoka kulisha kondoo wake, baba amemtuma, akaja akapata hofu imejaa kama vile imejaa duniani leo. Even to the mighty nations, we say we are mighty, powerful nations, great nations. Job, wamejaa hofu. Daudi akaja, na aliposikia kile kinaendelea, na alipoelezewa yale mambo yalipo, na alipojua hofu imejaa, hata mfalme na wanajeshi wa Israeli wote wamekunja mikia.
Daudi mtumishi wa Bwana akiwa kijana mdogo aliyeelewa Mungu ni ngome yake, uficho wake, amhofie nani? Akasimama. Alipoelezewa akasema ataenda kupigana na Goliath, sababu alijua ni nani yuko naye, ni nani ulinzi wake, ni nani ngome yake, ni nani uficho wake. Kwa hivyo Daudi alisimamana na Filisti. Tukiangalia verse 45, Daudi alipoangaliana na Mfilisti na wakasimama na naye, kama vile na kuelezea siku ya leo, ni wakati wako usimamane na huyu Mfilisti. Ni wakati wako usimamane na huyu adui ambaye amesimama duniani. Tumeignore kusimama. Maybe sote tumehofia, maybe sote tumetetemeka, maybe sote tumeshindwa tufanye nini. Daudi akasimama naye. Kama vile siku ya leo nitasimamana naye, na wewe pia tushikane mkono na wewe tusimamane naye akiwa Mfilisti. Doesn't matter imetoka wapi, doesn't matter shetani ametoka pande gani, ama amejitokeza kutoka wapi. Amejitokeza na jina akajiita, amejitokeza hata na shape. It is very sad, maana niliona hata kuna wale wanajisuka style wanajiita hiyo shetani. Lakini naongea maana Bwana ametaka niongee. Imejiita jina corona, imesimama kama vile hii ilisimamana na wana wa Israeli na ikatisha, na wote wakajikunja mkia na wakaogopa. Daudi akasimama akasema. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, shetani muovu ambaye ameinuka, wewe unanijilia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Na kwa hivyo wateule wa Bwana, mimi nasimama kama Daudi siku ya leo, na naomba usimame pamoja nami siku ya leo. Tusimamane naye huyu Mfilisti, shetani muovu. Mimi sitaki kujua ametoka wapi. Mseme ametengenezwa kwa malaboratory, mseme ametoka kwa wanyama, mseme ametoka wapi. I do not want to know. But nasimamana na yeye. Amepewa mpaka shape. Na saa hizi katika jina la Yesu Kristo, shetani hauna nguvu na hauna mamlaka. I come against you. Wewe ambaye unadhani utaua, utaiba, utaharibu. I come against you. Na wewe kubaliana nami, mwana wa Mungu. I come against you kwa jina la Bwana wa majeshi, Jehovah Nisi, El Elyon, El Shaddai, Elohim, our Lord and God, God of Israel. Hakuna tena kuua utaua watu. Hakuna tena kuharibu utaharibu watu. In the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. Ninaharibu kazi yote ya mwovu shetani, wherever it might be or wherever it might be coming from. Katika jina la Bwana, yeye Mungu wa Israeli. Daudi akanena, hata nami nanena. Daudi akaendelea na kusema, siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani Na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Ili dunia nzima ijue kuna Mungu katika Israeli. And I repeat, ili dunia yote ijue ya kwamba kuna Mungu aishie milele na milele. The Alpha, the Omega, the Almighty Creator. Masukuya ntabaye raikatomozaya. He who said, let there be, and there was. That God is who I am standing with today and decreeing ya kwamba hili janga, huyu shetani muovu kutoka siku ya leo amekufa in the mighty name of Jesus Christ. Ili jamii wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki. Bwana haokoi kwa hekima ya mwanadamu, haokoi kwa nguvu za mwanadamu, haokoi kwa hekima ya mwanadamu. And that is why wanadamu wameshindwa. Haokoi kwa mkono wa mwanadamu, haokoi vile mwanadamu anataka, haokoi vile mwanadamu anajua. Anaokoa na mkono wake wa kulia wa nguvu na wa haki. Na katika jina la Yesu Kristo, mkono wake siku ya leo na ukawa juu ya dunia yote, mahali popote, stronghold yoyote ya huyu mwovu shetani, naongea moto ukateketea kutoka dakika hii, kasambaratika in the mighty name of Jesus Christ, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli, yuko Mungu anaishi, yuko Mungu aliyeumba, yuko Mungu ambaye alituma mwanaye Yesu Kristo atuokoe na akatupatia nguvu na mamlaka. Mimi sijasimama katika nguvu na mamlaka ya mwanadamu, ni nguvu na mamlaka yake Kristo, na ninasema huo ugonjwa ukwishe na ukufe from the root, from where it came from, in the mighty name of Jesus Christ. Nayo jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana, mjue ya kwamba Bwana, na hii itajulikana ya kwamba Bwana haokoi. Bwana haokoi. Na nataka unisikie vizuri. Bwana haokoi kwa upanga wala mikuki. Haokoi kwa ujuzi wa mwanadamu. Haokoi kwa uwezo wa mwanadamu. Haokoi kwa pesa za mwanadamu. Haokoi kwa mamlaka ya mwanadamu. Haokoi kwa ukubwa wa mwanadamu. Haokoi kwa akili za wanadamu. Zishindwe hizo zote katika jina la Yesu Kristo. Lakini yeye anaokoa na mkono wake wa kuume wa nguvu. Na kutoka siku ya leo, I decree and declare coronavirus dead in the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. In the mighty name of Jesus, so that you know that Jehovah is God, the creator of heaven and earth. So that you know that he lives. So that you know that there is a God who lives and sits on his throne. The great I am. He told Moses, he's the great I am. He is who he is. Huwezi mwelewa, huwezi mtambua, haeleweki na mwanadamu, hataeleweka. Na kama alisema itakuwa, because he's not a son of man that he can lie. Hajawahi danganya na haanzi sasa kwa kudanganya. Daudi akasema ili nini? Maana vita ni vya Bwana, naye Atawaita nyinyi mikononi, nani atawatia nyinyi mikononi mwetu? Adui yuko mikononi mwako Mkristo. Shetani amepewa kwako wewe umtawale na umtamalaki. Kanyaga na uharibu hiyo kazi yote ya mwovu shetani. Haribu hiyo kazi yote ya mwovu shetani. Ng'oa na mizizi hiyo kazi yote ya mwovu shetani. For the Lord has said so. So from today onwards, I want to decree and to declare watu ambaye Mungu aliumba free of mpango wa mwovu shetani, free of mpango wa yeye ambaye ni mwovu shetani. From this minute, mwana wa Mungu, watu wa Mungu, pokeeni amani, pokeeni uponyaji, pokeeni a new day, a new dawn for the glory of the Almighty God. Pokeeni, maana yeye ni mwaminifu. He has not lied, he will not lie. Nimeongea nikiwa nimenyenyekea, nikiwa katika Bwana, nikiwa katika Roho wake, nikijua ya kwamba yeye mwenyewe atafuata neno lake kutimiza for his glory, not for the glory of man, but for his glory, so that men may know, so that you may know, so the world may know that Jehovah is God. Nawe wewe unapitia mambo mengine ambaye ni mazito ndani ya maisha yako, pokea jibu kutoka kwa Mungu siku ya leo, so that you know that Jehovah is God. Pokea uponyaji wa whatever else unapitia kwa nyumba yako, kwa maisha yako, kwa ugumu wa yale mambo unaona unapitia. I decree and declare today that uko huru, umepona, umebarikiwa. Na yeye ambaye amebarikiwa, nani atalaani? Nani ambaye ataweza kukataza uitwe mbarikiwa? Nani ataweza kupinga kile Bwana ameinua na amebariki? So receive it in the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. Kwa sababu yeye ndiyo kimbilio, yeye ndiyo egemeo, tegemeo letu, msaada wa karibu patikanayo wakati wa shida. That God is who I'm talking about. That God is who I speak about today. Balushi kanto robo bayanta zakito moza iberia tayando basike yando robo shikeri etaya bazendo toko yanda iko yozuma. Fungueni kuribesha roho zenyu mkapokee na mkatembelee katika uhai huo wa Mungu Baba, kwa sababu yeye ni mwaminifu. So may God bless you all as you stand in the gap that God wants you to be, as you receive the healing, as you receive the freedom hii ambayo imetoka mbinguni kwa Mungu Baba. Sitaki kujua, sitaki kuelewa mambo mengine. Kile mimi najua ni ya kwamba he cares, anakupenda na anakujali. So pokea kutoka kwake katika jina la Yesu Kristo. God bless you.